Ni kama maswali mawili. Kwanza, swali la kwanza ilikuwa kwa maana kero ya maji katika mji wa Same. Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mji wa Same tuna changamoto ya maji, kwa maana kiasi cha maji ambacho tunachozalisha hakitoshelezi mahitaji kwa wakazi wa mji wa Same. Kumekuwa na ongezeko kubwa la watu, lakini miundombinu ambayo tunatumia sasa ni ile ya miaka ya zamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa maana ya kwamba maji yaliyopo kwa sasa hayatoshelezi mahitaji kwa wakazi wote wa mji wa Same kwenye kata tatu, lakini kinachofanyika kwa maana maji yanatolewa kwa mgao, lakini kwa kipindi hiki cha mwezi Februari, Januari kulikuwa kuna changamoto ya uzalishaji ulikuwa chini kutokana na changamoto ya umeme. Wakati mwingine hatupati umeme wa kutosheleza, kwa hiyo kwa maana maji tunakuwa tunazalisha inakuwa ni kidogo, ndio maana inakuwa na ratiba zile za migao. Kwa hiyo tunatarajia kwa sasa hivi hali ya umeme imeanza kutengemaa. Kwa hiyo kwa maji yale kidogo ambayo tunazalisha tutaendelea kusimamia migao kwa usawa, ili at least yale maeneo ambayo watu wanapata waweze kupata. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kulikuwa na suala la mchungaji mstaafu Liwa, ili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya naomba nilichukue kabisa hapa, atakaa naye ili tuone sehemu yake ambayo kwamba anaweza akapata maji kwamba ni karibu. Tukimaliza hapa tutashughulikia ili tuweze kumhudumia. Baada ya hapo tutakurudisha majawabu kwako kama kazi tumekamilisha.
Unapotoka hapo mfuate huyo mzee, chukua namba yake ya simu.
Sawa Mheshimiwa.
Haya.
Swala la Mahuu ambayo ameuliza wale balozi wa Mahuu kuhusu chanzo pia cha maji. Kipindi hiki cha mvua, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kunakuwa kunatokea na vyanzo vingi vidogo vidogo. Kuna kipindi pia Mheshimiwa Diwani tulishashirikiana kwenye jiwe la Kichunga kule, tukawa tumempa bomba, lakini baada ya muda tena vile vyanzo unakuta kiangazi kikiwa kikali vinapotea. Lakini kwa maana kama kuna chanzo kingine kimejitokeza kwa kipindi hiki cha mvua, bado sisi tunaweza tukashirikiana na uongozi wa yale maeneo tukawapa mabomba tukashusha maji kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini kuna swali jingine lilikuwa linahusu eneo la ujamaa. Kweli eneo la ujamaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kweli tunahudumia kwa sehemu kubwa, tunatumia vituo, vipo vituo vinne, lakini sehemu kubwa sana vituo ambavyo vinakuwa vinapata sana huduma ni vitatu. Lakini kama nilivyozungumza toka mwanzo, wale watu maji wanapata kila Jumatano, lakini ikitokea kuna changamoto za ya umeme, tunakuwa tunawasiliana na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa mfano jana hakutoka, lakini leo yapo, na lile eneo ni kubwa, lina wakazi wengi hawana maji majumbani, kwa hiyo wanategemea vituo. Vile vituo ndio maana kama umeme umesumbua kidogo kama jana, hali ya huduma itakiwa turejeshe mchana, lakini tunaona kwamba hawata, mara nyingi tukianza mchana huwa hayatoshi. Mwenyekiti wa kitongoji anatupigia simu, inabidi turudie tena na siku ya pili. Ukirudia siku ya pili, maana umevuruga mgao sehemu nyingine ambayo itakiwa wapate kwa zamu ya siku hiyo. Kwa hiyo kama leo tumeanza asubuhi mpaka jioni saa 12 ndio angalau ukitoa kwa siku nzima wao wanaweza kupata maji angalau ya kuwatosheleza, lakini ukitoa kwa nusu siku maji hayatoshi. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba ratiba ya mgao wakati mwingine ilikuwa inavuruga na hali ya upatikanaji wa umeme, kwa sababu kama mnavyojua sisi maji yetu tunapampu usiku ili tuweze kujaza matenki kwa ajili ya asubuhi kufanya migao. Wakati mwingine tukiwa tumepata changamoto ya umeme usiku, na maana tutakuwa tumepata wakati mwingine maji kidogo. Sasa asubuhi badala ya kugawa tutakuwa tunapampu kujaza yale maji. Ndio ile changamoto tunakuta kwamba kama umepata maji kidogo, kuna maeneo pia ya kipaumbele kama hospitali, shuleni kule kwa wanafunzi Sameseki na maeneo mengine ambayo unakuta yanajumuia watu wengi. Kwa hiyo wakati mwingine tunawapa kipaumbele wale, tunabadilisha ratiba za migao. Kuhusu mradi mkubwa ambao alikuwa ameuliza Mzee Tesha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo mradi huu unasimamiwa na wizara, na mimi nisingeweza sana kuwa na majibu tofauti, nadhani viongozi wakuu wa wizara, serikali wameshazungumza. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeshafuatilia pamoja na Mheshimiwa mbunge, umeshakaa pamoja na wizara kuona mwenendo pia wa mradi ulivyo. Kwa hiyo kwa ahadi ambazo ameshatoa viongozi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni zile zile. Kikubwa tu kama alivyoshauri Mzee Tesha, nadhani watapenda kusikia kauli yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kifupi maswali yangu sehemu kubwa.